Moja ya changamoto kubwa sana ambayo inaathiri mahusiano mazuri kati ya wazazi na watoto wao au wazazi na vijana wao ni pale kijana anaposhindwa kuelewa malengo ambayo mzazi ameyaweka juu yake, au mzazi anashindwa kuelewa malengo kijana anayoyahitaji kutoka kwao. Sasa kupitia kitabu cha Muda na Wazazi kuna eneo ambalo hili ukilizingatia utaenda kujifunza vizuri. Katika maisha mara nyingi wazazi hupenda kuweka malengo juu ya watoto wao. Unakuta mzazi amepanga kabisa kwamba mwanangu huyu lazima asome, huenda awe daktari wa magonjwa binadamu, au asome awe mwalimu, awe mwanajeshi. Anakuwa amemwekea lile lengo, anaamini kabisa bila yeye kuweza kuweka nguvu yule kijana hawezi akafikia kwenye ile ndoto au hawezi akafikia kwenye ile shauku ambayo mzazi anaifikiria. Sasa hicho sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana ambacho wazazi wengi wanakifanya, lakini moja ya changamoto au kosa ambalo wazazi wengi wanalisahau ni kwamba kijana huyo ni mtu mzima na anaweza akakubaliana na kile ambacho umekipanga au akakataa. Sasa kuna vitu viwili, akikubali atafanya, akikataa anaweza akakuonyesha kama anafanya, lakini matokeo yake utayaona baada ya siku kadhaa. Kuna baadhi ya vitu mtaanza kutofautiana kwenye kikauli, matendo. Hata wakati mwingine utamuona kijana hana mwamko kabisa juu ya kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama mzazi kuweza kukaa na kijana wako, kuweza kujua misingi yake kwa sasa, malengo yake ni yapi, vitu gani anavyovipenda kwa sasa, uweze kujua pia na ndoto zake ni zipi anazozihitaji kwa sasa. Usije ukamlazimisha kufanya kitu ambacho yeye moyo wake haujaridhika nacho au moyo wake haujajiandaa, kwa sababu malengo hutekelezwa na mwenye lengo. Kwa hiyo kama lengo la kwako we mzazi ni kuona kijana wako unatamani awe injinia au awe kwenye taaluma fulani, basi mtengenezee misingi, muonyeshe na mpe nafasi aweze kukubali kile ambacho unamwandalia. Ukiona amekataa, kaa chini, msikilize. Katika maisha tunajifunza kupitia wale waliotutangulia, lakini pia wakati mwingine tunajifunza kupitia wale ambao wako nyuma, kwa sababu kuna vitu fulani wanahitaji kutufundisha sisi tulio mbele, ili tuweze kujua maisha sio kwenda mbele pekee, bali tunahitaji kwenda mbele huku tukiangalia wapi tunapotoka, tulipo na tunapoenda. Na ndiyo maana kupitia kitabu cha Muda na Wazazi utaenda kuboresha mahusiano mazuri kati yako wewe mzazi, lakini pia na huyo kijana wako, ili muweze kutengeneza muunganiko sahihi ambao utakufanya uweze kuwekeza kwa kijana wako, lakini na wewe kijana uweze kutambua nafasi ya mzazi au mlezi wako anayechangia asilimia kubwa ya uwekezaji kwako, lakini pia na maendeleo yako binafsi na wewe kuweza kujitambua. Muda na wazazi ni kitu cha muhimu, na utakapofanya hivyo utakuwa mwepesi wa kujifunza na utakuwa kwenye mlolongo wa kuwekeza, kuwapenda wazazi wako na kutambua thamani wanayoiwekeza katika maisha yako. Kwa hiyo usishangae sana kuona wazazi wanakuhimiza kufanya kitu fulani kwa asilimia kubwa, sio kwa lengo baya au sio kwa sababu wanatamani watimize vile vilivyomo ndani yao pekee, bali kuna vitu vipya wanakufundisha. Kaa na wazazi wako, jifunze, tengeneza malengo, na wewe mzazi msikilize kijana wako, tengenezeni mahusiano yaliyo bora, na hakika kupitia Muda na Wazazi mtaenda kustawi. Nakala hii itakusaidia na itaboresha maisha yako, na familia yako itakuwa ni familia ya kipekee sana ambayo itaweza kukusaidia wewe, wale wanaokuzunguka, lakini pia na kwa hata wale wengine ambao wako jirani, ili waweze kufanikiwa kupitia maisha yako na misingi utakayoitengeneza sasa. Naitwa Dr. Stan Luwanda. Be The change of yourself.